Na mwingine ambaye alikuwa na uwezo wa kuwaona ni yule ambaye ana nguvu kama mimi, mshirikina mwenzangu. Ila binadamu kawaida hawezi kuwaona, kwa sababu sikutaka kuwaweka katika macho ya kila mtu, kwa sababu watu walikuwa wanaamini wale wameshafariki tayari, walishakufa muda mrefu sana. Basi kwa hivyo baada ya pale, baada ya kumsimulia vile baba, na yeye akawa amenipatia majibu ya kule walipokuwa wamekamatwa. Baadaye baba akaanza kuomba msamaha, alikuwa hajapata nafasi ya kuomba msamaha kwa watoto wake, ndio akaanza kutuomba msamaha pale. Lakini sasa mimi nikamwambia, nyinyi hapa kuanzia sasa hivi mtakuwa mkionekana na mimi tu, yaani mimi ndo nitakayekuwa nikiwaoneni nyinyi, labda itokee mshirikina mwingine au mtu mwenye jicho la tatu amekuja akawaoneni, hata kama sio mshirikina, awe ni mtu yoyote tu ambaye ana uwezo wa kuona kitu anaweza akawaoneni, lakini kwa binadamu tu mwenye macho ya kawaida tu, macho ya nyama, hawezi akawaona, kwa sababu hicho kitu kakaangu alilaani kidogo, alinilaumu sana. Ila nilimwambia kakaangu usinilaumu, kwa sababu mimi nalinda heshima ya jina la ukoo. Ukoo wetu sisi haujawahi kusifika kwa katika mambo ya kishirikina, lakini washirikina tumo. Mimi mdogo wako mwenyewe hapa nilipo ni mshirikina, na nilikuwa sijajua kama mimi ni mshirikina, ila ni mshirikina. Umeona? Na sitaki kuchafua jina la ukoo wetu kwa sababu ya kuwafanya nyinyi muonekane kwenye macho ya watu. Mkionekana kwenye macho ya watu, tuonekana sisi ni wachawi kweli. Tutaanza kusakamwa na maneno. Na kipindi hicho huko kwetu ndio walikuwaga wachawi, sasa walikuwaga wanakimbizwa. Ukigundulika ni mchawi, wewe ni mchawi na ni mchawi ambaye unadhuru watu, unakatwa mapanga. Walikuwaga wanaangaliwa macho. Wewe ukikutwa na macho mekundu wanajua wewe ni mchawi, unakatwa mapanga. Sasa watu walikuwaga wanaficha sana uhusika wao. Kwa hiyo nikamwambia mimi tutaishi hivi hivi, mimi ndugu zangu nawapenda, tutakaa hivi hivi mpaka pale Mungu atakapoamua kuwachukua. Tutakaa hivi hivi. Mimi yangu nataka nilipe kisasi baba, yule mwanamke mimi nataka na yeye nimfanyie kama alivyowafanyia. Baba akawa ananizuia, ananiambia hapana mwanangu, usifanye hivyo. Hicho kitu ni kibaya sana ambacho nataka kukifanya. Hicho kitu ni kibaya. Sasa baba siku moja katika harakati zile za kuzunguka, unajua huwezi ukawa umekaa tu ndani, japokuwa hauonekani kwenye macho ya kawaida. Siku moja siku hiyo akawa ametoka, akawa amekwenda kuzurura. Sasa amekwenda kuzurura, sikujua kilichoendelea huko. Mimi nikawa niko nyumbani pamoja na kaka, tukawa tumeketi tunazungumza mazungumzo ya kawaida kidogo, akawa amekuja mgeni pale nyumbani. Pale nyumbani mimi kipindi bibi amefariki, na yule ng'ombe wangu ambaye nilikuwa nikimpenda sana, nilibakiwa na ng'ombe ambao wengine nilikuwa nikiwauza, nikipata shida ya pesa nauza, kwa sababu mimi nilikuwa sina kazi kipindi hicho, nategemea kilimo. Kilimo chenyewe nilikuwa siendi shambani kwa sana sana, kwa sababu ya tena kitengo nilichokuwa nacho upande wa pili, upande wa giza. Unajua ukiwa mshirikina, washirikina ni watu ambao wanapenda sana, yani wanapokuwa kwenye kitengo chao wanapenda sana kustareheka, hawatakagi shida. Ndio maana hata kwenye mambo yao ya kishirikina wanapenda kusaidiwa na watu, wanawatumia watu. Sasa siku hiyo kama amekuja yule bibi pale, huyo mgeni akaniambia, bana, natafuta maziwa, nasikia kwako hapa unauza maziwa. Nikamwambia yeye, siku hizi nimeanza kuuza maziwa kwa sababu ya kujipatia kipato angalau. Ile bibi kanipatia jagi, nikawa nimemiminia maziwa, akawa ameondoka. Hata yule kaka yangu hakumuona, ila kaka alikuwa anamuona yule bibi, yule bibi hakumuona kaka. Wao sasa ndo watu wenye macho ya nyama, haoni. Kaondoka, mimi nikaenda kupiga story na kaka pale, tumepiga story. Sasa baba alipokuja kurudi, akawa ni mtu kama vile mwenye kitete fulani, ana kitete hivi. Alipofika pale akaniambia njoo tuzungumze, akanivuta pembeni, akaniambia nimekutana na mama yako wa kambo kwenye mizunguko yangu huko mashambani, ananiambia kwamba wewe umetangaza vita ya kumuua, kabla hujamuua na kuua wewe kwanza. Kwa hiyo mwanangu, kuwa makini sana, hivi vitu bora ungeachana navyo. Kwa nini usiviache hivi vitu?
Nikamwambia baba, mimi siwezi kuviacha, tayari nimeshaona raha, kuna raha ambayo ninaipata nikiwa huku, siwezi kuondoka hivi hivi kirahisi tu, lazima na yeye nimfanyie alichokuwa amewafanyieni nyinyi. Ametunyanyasa sana huyu mama wa kambo. Baba yangu alikuwa akiniomba sana, yani mpaka anadondosha machozi, lakini sasa mimi tayari nishaingia kwenye ushirikina na nimeshaona ni mchezo mzuri, mchezo mtamu kule. Ile michezo yao wanaoifanyaga kule washirikina ni michezo hatari sana. Kuna mtu kunogewa, unanogewa kabisa, yani unatamani usitoke kule. Basi baadaye kuniambia vile na mimi nikamjibu hivyo, kama vile kuna lugha gongana, tukawa tunashindwa kuelewana mimi na baba yangu. Akawa ameingia ndani, mimi nikawa nimetoka zangu, nikawa nimeenda kwenye mizunguko, kwenda kwenye mizunguko yangu. Sasa siku moja baba akaja kuacha hiyo siku. Kuna siku sasa tena mimi nikiwa nimekaa pale, baba akaja akaniambia kwamba mwanangu, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua kuna rafiki yangu ambaye ana mtoto wake kidogo akili zake haziko sawa. Leo nimeenda katika mizunguko yangu, katika kuzunguka nimeenda nimekutana na mtoto wa rafiki yangu. Kiukweli, ijapokuwa yeye alikuwa hanioni, ila mimi nilikuwa namuona. Mtoto wake akili zake haziko sawa. Ni rafiki yake ambaye ni rafiki yake na baba ambaye walikuwa wanapendana sana. Kipindi kile baba bado yuko na marehemu mama yetu kijijini pale. Sasa akaniambia, nilikuwa naomba kidogo, kwa sababu wewe umeweza kunisaidia mimi, kwa nini usimsaidie na rafiki yangu? Kwa sababu ni mtu ambaye analia sana. Nikamwambia baba, kiukweli mimi kwa sasa hivi sina uwezo huo. Kila mtu apambane na hali yake. Mimi hapa nimekusaidia wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye mimi nakupenda, kakaangu ni mtu ambaye nampenda. Lakini wengine hao unawasema mimi siwafahamu kiukweli na sina uwezo wa kuwasaidia na sijui kama nina mamlaka ya kusaidia watu wengine, watu baki. Akaniambia kwamba mamlaka hiyo unaweza ukawa nayo. Sasa kuna sehemu ambapo nilikuwaga mimi nikishindwa kabisa na jambo, naenda kuzungumza na ile mizimu ambayo ndo inaniongoza kwenye mambo ya ushirikina, ambayo ndo mzimu wa ile bibi yangu. Kuna sehemu ambapo nilikuwa ninakwenda kwa ajili ya kuongea naye. Kuna mti wangu wa mbaazi nilikuwaga nimeuchimbia, nimeuotesha sehemu mbaazi. Ilikuwa inaitwa ni mbaazi jike. Kuna mbaazi jike na mbaazi dume. Ule mti ulikuwa ni wa mbaazi jike ambao bibi alinielekeza akaniambia kwamba ukitaka, kama kuna kitu chochote kikikushinda, una uwezo wa kwenda kuzungumza pale kwenye ile mbaazi na ukayapata majibu usiku ukiwa umelala. Basi nikaa nimekwenda kwenye ile mbaazi pale, nikaenda nikaongea pale, nikaongea yale maneno aliyoniambia baba, nikayarudia. Nimeyarudia yale maneno, nimeyarudia yale maneno. Usiku wakati nimelala, yakaja majibu. Sauti ya bibi ikiniambia kwamba alichokuambia baba yako ni swala la ukweli, kwa sababu unatakiwa ukumbuke kwamba huyu jirani ambaye rafiki yake na baba yako aliwasaidia kipindi nyinyi mkiishi kipindi kile zamani sana, kipindi mko na mama yenu aliwasaidia. Kwa hiyo ni kama familia. Wewe unachotakiwa ukifanya babu, hutakiwi kuwa mshirikina mbaya. Yaani bibi yangu mimi aliendelea kunishawishi hivyo hivyo bado, yani aliendelea kunishawishi. Hautakiwi kuwa mshirikina mbaya. Tumia ushirikina wako kufanya mambo mema, mambo mazuri. Usitumie ushirikina kufanya vitu vya ovyo. Basi alivyoniambia vile bibi, mimi nikawa nimetoka pale. Nikawa nimeenda moja kwa moja mpaka kwa bibi yake na rafiki yangu. Sasa nimefika kwa bibi yake na rafiki yangu, bibi yake na rafiki yangu akaniambia, babu, leo itakuwa ni mwisho wa mimi kuwa ninakupa msaada, kwa sababu sasa hivi umekuwa una washauri tofauti, kwa sababu uko ndani ya chama tayari, umekuwa na washauri tofauti. Mtu pekee ambaye unatakiwa umsikilize kwa sasa ni bibi yako. Huyo huyo bibi yako ambaye anakuletea majibu usingizini ukiwa umelala, huyo huyo ndio umsikilize. Mimi sasa hivi sitaweza tena kukusaidia. Yule bibi akaniambia, ulichoambiwa inabidi ukifanyie kazi. Basi alivyoniambia vile, na nikawa nimepata uhakika, nikarudi nyumbani. Kesho yake asubuhi kaamka, nikawa nimekwenda moja kwa moja mpaka kwake sasa na yule baba yangu, rafiki yake na baba yangu. Nilipofika pale, katika njia ya kutokuonekana. Nilipofika pale nikamkuta yule mtoto wake kweli ambaye zamani alikuwa na rafiki yangu zamani, sasa kipindi tulikuwa watoto wadogo. Nilipomwangalia yule jamaa nikaona kabisa jamaa amekuwa kichani kama mweu, ila ni yule mweu ambaye hali chakula kichafu, hali chakula cha kuokota, wala ni mweu ambaye anakula chakula cha nyumbani kabisa, chakula safi, na akikosa kabisa anaomba. Sasa nikamwangalia, ni huyu mweu mbona ananiwa staili yake huyu? Huyu mbona ni wa staili yake? Nikaa nasikia baba yake sasa kaa anaongea, baba yake anaongea kwa uchungu, wamenirogea mtoto wangu. Ndio nakwambia hii dunia, ndugu mtazamaji, hii dunia kuna washirikina wanaroga. Mtu tu anaweza kaamua kukurogea tu mtoto wako ili akuharibie tu mambo yako yani. Kwa sababu ameona mambo yako waga yamenyooka hivi, kila ukifanya kitu kinanyooka hivi, analoga hata mtoto wako ili mambo yako yapinde pinde. Nikamsikia akaongea yule mzee pale. Yaani nikaona huyu kijana wake yule itakuwa amerogwa. Sasa kwenye kufanya utafiti wangu nikagundua kwamba yule kijana hajapigwa dawa, ila ana pepo, sababu washirikina pia wanatumia mapepo wachafu. Wale mapepo wachafu washirikina wanawatumia. Ana pepo mchafu. Sasa baba yake na yule kijana, kesho yake palivyokucha asubuhi, mimi niko nyumbani sasa kwangu kwa bibi yangu, nilikuwaga na chungu fulani. Kile chungu kilikuwa ni cheusi, kile chungu ambacho huwa tunakitumia kutengenezeaga dawa, kile chungu, dawa tu za kawaida za mitishamba. Kile chungu ndio nakitumia mimi kama kioo. Nikaweka maji yangu pale, nikatemea temea hapo na mate, kuna kauli pale nikazitoa, siwezi kuzitaja, nikazungumza yale maneno pale. Kile chungu, yale maji yakabadilika, yakaa kama vile rangi ya maziwa, afu ikatokea taswira yule babake na yule kijana pale. Namuona akiwa kwenye baiskeli, daladala ya baiskeli, anapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Alipofikishwa kwa yule mganga, mimi ninawaona, alipofikishwa kwa yule mganga wa kienyeji, yule mganga wa kienyeji alimwambia kwamba mwanao amerogwa, ametupiwa pepo mchafu, na huyo pepo akimaliza kutumikia mwili wa kijana wako, kijana wako lazima afe. Yule pepo ndo sheria na kanuni yake. Na kiukweli hata mimi nilishindwa kutoa msaada wowote, nilishindwa kwa sababu baada ya pale yule mganga kumwambia vile, yule mzee aliondoka pale akarudi mpaka nyumbani. Yule mganga alimwambia utamchukua kijana wako umlete, nijaribu kumsaidia. Yule mzee alivyorudi nyumbani akamchukua kijana wake, akakodi daladala nyingine, baskeli zikawa mbili, wakarudi tena kule mganga na mtoto wake hivyo hivyo, mtoto wake hivyo hivyo ni zuzu zezeta zezeta, yani anaongea vitu ambavyo havieleweki, yani ni vitu ambavyo havieleweki, lakini kila anachokiongea kina maana, ila kwa wewe ambaye uelewi, yani kwa wewe ambaye hauko kwenye ulimwengu huo wa kishirikina, huwezi ukaelewa vile vitu ambavyo anavizungumza, ila vile vitu vyote vina maana vyote. Alivyofikishwa pale, mimi ninawaangalia tu. Alivyofikishwa pale, yule kijana akawa ameketishwa chini pale katikati kwenye kitambaa cha mganga yule, akawa amekaa, baba yake naye pia akawa amekaa pembeni. Yule mganga akaanza kuongea, kuna maneno akaanza kuyaongea pale, kaongea kaongea kaongea. Baadaye yule mzee baba yake yule kijana akamwambia mganga, kiukweli ukimsaidia kijana wangu akarudi katika hali ya kawaida, mimi nipo tayari kuuza ekari za mashamba yangu au kukukabidhi, kukupa wewe, na tutasaini mpaka na mikataba. Mimi mtoto wangu akirudi katika hali ya kawaida, mimi nakupa mashamba. Yule mganga akawa amekubali, akasema hakuna shida, mimi sihitaji malipo makubwa sana, ila sina tu uhakika kama ninaweza kumsaidia kijana wako. Hicho kitu natakiwa ukijue, ila hapa najaribu. Yule mganga akamwambia yule mzee kwamba mtoto wako ili apate msaada inabidi twende mtoni. Mtoni eh. Mtoni tena kuna nini? Sasa mimi mwenyewe mtoni, walivyozungumzia mtoni sikujua kuna nini.
Ikabidi niachane na habari za kuangalia tena pale. Nikaa nimetoka pale nje, nilipotoka nje nikamuita yule fisi wangu. Hiyo sasa ilikuwa ni mchana. Nikamuita fisi wangu yule, akawa amekuja pale, nikamwambia naomba nipeleke, baba yake na fulani yupo kwa mganga wa kienyeji. Kuna maneno nikawa nimenuia pale kwa yule fisi. Kila unachotaka kukifanya lazima unuie. Kuna maneno ya kunuia kila sehemu, yani kila kitu unachotaka kukifanya kuna manuizi yake. Nikawa nimenuia yale maneno, yule fisi akawa amenitoa pale moja kwa moja mpaka kwenye lile pori. Fika kwenye lile pori pale, sio pori kubwa, ni pori la kawaida tu, sema ni sehemu ambako watu hawajaweka makazi. Fika mpaka kwenye ile pori pale, nikaanza kutembea ta, ta, ta. Hapa sasa natembea, akili yangu inaniongoza, sio kwamba ninajua ninakokwenda. Kwa hiyo mganga sipajui, japokuwa nilikuwa napaona kule, ila sipajui. Akili yangu inaniongoza sasa kwamba tunaelekea huku. Tulipofika mbele kidogo, niko natembea, yule fisi ananifuata nyuma. Tulipofika mbele kidogo, yule fisi akawa amegeuka akapotea. Alipopotea nikajua tu mazingira ndo haya haya. Sasa nikaanza kuangaza ni wapi, kushoto, kulia, ni mbele au nimepapita. Baadaye nikasikia sauti ya yule kijana anaongea sasa, yani maneno ambayo hayaeleweki, anaongea mavitu ya ajabu ajabu, ila vile vitu ambavyo anaviongea mimi nikaa kama vile kwenye masikio yangu vinapenya, alafu vinaniletea maana fulani ambayo kwa mtu wa kawaida hawezi elewa maana yake. Baadaye nikaa nimesogea mpaka mazingira yale sauti inapotokea, ndo nikawaona, lakini sasa wao wakawa hawanioni, mpaka yule mganga wao akawa hanioni. Sasa nikajiuliza, kama mganga wao hanioni mimi, ana uwezo wa kumsaidia huyu kuliondoa hilo pepo? Hilo swali nilijiuliza. Baadaye nikaona wamesimama, mimi sasa nikawa ni mtu wa kuwafuata nyuma. Wakasimama, wakaanza kuongozana. Yule mganga akamwambia yule mzee, mshike mkono mtoto wako na mnifuate. Wakaanza kutembea kwa mguu, mimi niko ninawafuata nyuma taratibu, wao hawanioni. Tulipofika mbele, kulikuwa na mto. Ule mto kwa mbele, yani ng'ambo ya ule mto kulikuwa na poli, na sisi huku tunakotoka ni poli. Ina maana ule mto ulikuwa katikati ya poli. Ule mto, baada ya kufika ule mganga ile mazingira, akaanza kufanya manyanga yake pale, mbwembwe, akafanya mbwembwe nyingi sana. Mimi namwangalia yule mganga tu, kafanya mbwembwe nyingi sana pale. Yale maji ya ule mto kwa juu yakaanza kutoa kitu kama mvuke, yale maji kama vile yanachemka hivi. Alafu sasa cha kushangaza, yule mganga nikashangaa kama vile kuna kitu kimemvutia kuingia kwenye ule mto. Akaanza kupiga hatua kwenda kwenye ule mto. Alipopiga hatua mguu wa kwanza ulivyoingia kwenye maji, akaingiza na mguu wa pili, alijikuta amevutwa kwenda chini ya maji, kazamishwa kwenda chini ya maji. Pale juu ikaonekana vitu kama vinapogoma, yani kama vile anatoa pumzi ya mwisho. Sasa baba yake na huyo kijana ikabidi atoke mbio mbio mpaka kwenye ule mto. Alipofika pale, kwanza kupapasa mikono kuangaza yule mganga ameingilia wapi, hakuona kitu chochote, ila kilichotokea pale ziliibuka vile vitambaa alivyokuwa amejifunga funga yule mganga wa kienyeji. Na maana yule mganga alikufa. Kitu kilichokuja kutokea pale, ndugu mtazamaji, kwa mara ya kwanza ninaona pepo ni kitu ambacho kukiona ni kazi sana, huwezi ukakiona, ila kwa washirikina kuna vitu huwa wana uwezo wa kuviona. Sasa leo nataka nikwambie hicho kitu, kama ni vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanapenda sana kuvificha, ila kwa mshirikina kuna baadhi ya vitu huwa anaviona. Mfano, kuna mshirikina ambaye ana uwezo wa kuona mpaka rangi ya upepo. Huyo mshirikina yupo, mpaka upepo una rangi kama unavyoona nyekundu nini nini hivyo, mpaka upepo wenyewe una rangi. Na kila upepo, kila rangi ya kila upepo kuna upepo ambao unakuja kwa ajili ya kudhuru, kwa ajili ya kufanya kitu chochote kile, wao huwa wanaona. Basi sasa wakati niko pale, ule mvuke ulizidi, vile vitambaa viko vinaelea kwenye maji. Babake na yule kijana ameshatoka sasa, amerudi naye anaangalia ni nini hicho, mganga ndo anafanya hivi au ndo imekuwaje? Kumbe mganga akashakufa.
Ule mvuke uliongezeka ukajitengeneza kitu kama taswira ya kiumbe, taswira ya binadamu mwenye miguu miwili na mikono miwili kabisa na masikio, ila ni kitu kama mvuke wa moshi, kama vile moshi kimeganda juu ya maji pale. Alafu sasa ikatokea kitu kama kiza hivi kwenye ule mvuke ule, ile rangi ilibadilika pale kutoka kwenye rangi ya mvuke ule mweupe mweupe ule mvuke wa maji mpaka kuja kwa kitu cheusi, afu ukabadilika, ikatokea taswira huko chini ni kivuli, yani ni kama moshi, lakini hapa juu sasa kwanza kwenye shingo ni taswira ya kiumbe kama binadamu, meno yake yote ni mekundu, kila anapozungumza anadondosha damu. Macho yake ni mekundu yote, hayana kiini cheusi hata kimoja, yote jicho zima ni jekundu, yani kama vile damu, ina michirizi ya damu, yani ni kiumbe fulani. Meno yake ni kawaida, hana meno marefu kama binadamu tu kawaida, lakini sasa yule ndo pepo ambaye alikuwa amemwingia yule mtoto wa yule mzee, na ndo anayemcontrol, na huyo ndo anayeongea mazungumzo hayo. Sasa alivyotokea yule pepo pale, huyu kijana alianza kuongea, mtoto yule mzee alianza kuongea, kuna maneno akawa anaongea, anazungumza na lile kiumbe pale. Sasa kuna kitu nikaanza kujiuliza tena pale pale mimi kwamba ina maana huyo kiumbe anioni mimi, anioni, lakini kumbe yule kiumbe mimi alikuwa ananiona, ila hawa mganga na huyu baba na mtoto wake walikuwa hawanioni. Yule kijana wakati anaongea, yule kiumbe akawa anaangalia huku ambako niko mimi. Mimi nikawa nimejificha kwenye nini? Kwenye mti kwamba asinione, lakini yule kiumbe alikuwa ananiona. Na baba yake na yule kijana pia alikuwa anaisikia sauti, anauona ule mvuke, lakini yeye ile sura alikuwa haioni. Aliyekuwa anaiona ile sura ni mimi na mtoto wake yule. Sasa muda mfupi yale mazungumzo, kusikia sauti za ajabu zile, yeye alijua kwamba ni mganga ndo ameenda anaongea hivyo, kwamba amekuja kwa design ya mvuke hivyo, anaonekana kama moshi moshi, lakini kulikuwa na sura ambayo yeye haioni, ila sisi tulikuwa tunaiona, mimi na mtoto wake. Mganga ndo kashakufa, ila yeye hajui kama mganga kashakufa. Basi sasa baada ya yule kiumbe kumaliza kupokea ujumbe kutoka kwa yule kijana, akatoa kauli moja kwamba wewe ambaye unanifuatilia, dawa yako iko jikoni, ninakupa muda mchache sana na wewe utakuwa kama huyu mganga. Sasa pepo ni kitu ambacho kinaweza ukakitengenezea mazingira. Hata mganga sema tu pengine labda alikosea njia ya kufanya, ila kama angeipatia njia yule pepo angeweza kumtoa. Sema mganga naye alikuwa hana nguvu, pengine alikuwa ni wale waganga wa kufundishwa, sio wa kulisi, huenda ilikuwa ni hivyo. Sasa yule kijana baada ya kumaliza kuongea zile kauli akawa amedondoka chini, afu lile pepo pale likawa limeondoka baada ya kunifikishia mimi ujumbe. Mimi nikawa nimeondoka pale. Yule baba akawa amemkokota kijana wake kwenye lile poli, wakaondoka wanakokotana hivyo hivyo mpaka barabarani, sio walichukua usafiri wakarudi mpaka nyumbani. Yule mzee nilimuonea huruma, ilibidi nimfuate yule mzee usiku, nikamtokea usiku yule mzee. Sasa yule mzee nilipomtokea, nilikwenda kwa taswira nyingine, sio sura yangu mimi, nilikwenda kwa taswira ya mtu mwingine kabisa ambaye mwenyewe hamjui. Mimi mwenyewe sura mimi sijui, mimi nilijibadilisha tu sura, nikawa nimeingia mpaka pale. Nikamwambia mzee, mimi nina uwezo wa kukusaidia. Yule pepo ni pepo mbaya sana, ukichelewa mtoto wako atakufa. Yule mzee akaniambia, mimi sihitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote, wala sihitaji ushirikina wa aina yoyote, na wala sitaki kusikia kitu cha aina yoyote kinachohusiana na ushirikina nyumbani kwangu. Ondoka. Yule mzee akawa amenifukuza. Maisha ya vijijini, wachawi kukutana nao wachawi hivi, kwa bahati mbaya tu kukutana na mchawi hivi vijijini ni kawaida. Unaweza kukutana na mchawi anaroga hapo, wewe ukapita hivi na yeye naye akaendelea na mambo yake. Mzee akaniambia, naomba kwangu usirudi tena kijana, koma kabisa, yani koma kabisa kuja hapa, mimi sipendi washirikina. Basi mimi nikawa nimeondoka, amekataa msaada wangu, mimi nikawa nimeondoka. Sasa nilivyoondoka, huyu mzee kumbe kijana wake siku ambazo alikuwa amepewa au zile yale masharti ya au ule muda ambao alikuwa amepewa kuutumikia yule pepo kwenye mwili wa yule kijana, Ulikuwa umekaribia kuisha. Kwa hiyo yule kijana anatakiwa kufa. Sasa siku moja mimi niko nimekaa nyumbani, niko na baba yangu na kaka yangu, tuko tumekaa maisha ya kawaida, tunapika ugali, tunakula kabisa hivi chakula vizuri tu, ila sema kwenye macho ya watu wengine ndo hawaonekani. Ninayeonekana ni mimi tu pale nyumbani, ila tupo tunaishi kabisa, mimi, baba yangu yupo na kaka yangu, tuko pale. Nikasikia sauti ya bibi ikiniambia kwamba yule kijana anaenda kuuawa. Ile sauti ilivyoniambia vile, na mimi nikamwambia baba, nikamwambia baba, mtoto wa rafiki yako anaenda kuuawa. Baba akaniambia sasa mimi nitafanya nini sasa? Hata kama unaniambia anaenda kuuawa, mimi nifanyeje? Mimi sina uwezo wa kumsaidia. Wewe labda una uwezo wa kumsaidia huyo mzee, pengine unaweza kwenda kumsaidia. Nikamwambia siwezi mimi kupambana sasa hivi kwanza kugombana na mapepo. Bibi mimi ashanizuia, ashaniambia bana, nisiwe mshirikina mbaya, mimi nataka bibi niwe mshirikina mzuri. Na maana nikiwa mshirikina mbaya, bibi hatashirikiana na mimi. Baba akaniambia basi ni wewe bana na bibi yako mnajuana. Mimi hayo mambo mengine mimi sijui, wewe na bibi yako ndo mnajuana. Kwa sababu baba alikuwa ashagundua tayari ni shamba siri yote. Basi ikabidi sasa mimi nitoke pale nikamfuatilia yule kijana. Ndugu mtazamaji, huwezi amini, siku hiyo nimepewa taarifa, usiku wake nilitoka nikamfuatilia yule kijana mpaka nyumbani kwao, sikumkuta. Baba yake amelala ndani. Baba yake anachukulia kawaida kwamba mwanangu mimi sasa hivi si ni mweu, si ni kichaa. Kwa hiyo hata huko alikoenda anaweza akarudi muda wowote ule. Lakini jambo hata kama umeliona ni la kawaida kwenye macho ya kawaida, kiukweli, yani jambo likiwa na mvuto fulani kwenye moyo wako, kukiwa na mvuto fulani na jambo lisilo la kawaida, hebu usilichukulie kawaida, kwa sababu mshirikina ana uwezo wa kukuroga wewe, alafu akakutengenezea mazingira wewe tena huyo huyo ukajiona kwamba mimi niko vizuri tu, lakini kumbe kuna vitu ambavyo wewe unavifanyaga bila wewe kujua. Unatumika kufanya kitu fulani pasina wewe mwenyewe kuelewa. Sasa yule mzee alichukulia ni kawaida, lakini kumbe kijana wake ndo ameenda kufa vile. Alivyotoka pale yule kijana, sijajua alichukuliwaje pale nyumbani, moja kwa moja kupelekwa mpaka kwenye ule mto kule. Mimi nilivyotoka pale moja kwa moja nilimuita fisi wangu, nikamwambia nipeleke alipo rafiki yangu kijana wa fulani. Yule fisi alinipeleka moja kwa moja mpaka ile mazingira pale pale aliponifikishia yule mganga. Nilipofika pale nikasogea kwenye mazingira alipokuwepo mganga pale kwenye kilinge chake, hamna chochote kinachoendelea na hamna mtu yoyote. Kumbuka mganga ashakufa. Ikabidi sasa nielekee mtoni. Nilipofika mtoni nilimkuta yule kijana amelala pembezoni mwa mto, amepasuliwa tumbo, wamekata maini. Kulikuwa na watu kama wanne pale, wanaume tena, walikuwa ni vijana tu, yani vijana tu, yani kwa sasa hivi naweza nikasema labda walikuwa ni vijana wa age labda miaka 25, 26, walikuwa wanafanya hizo kazi. Wanakatakata vitu tumboni kwa yule kijana, sio mauzauza, yani ile ndio ilivyokuwa. Kijana ndo amekufa vile sasa, wameshamuua, wamemkatakata tumbo lile, wametoa maini, wanajua wao wanachokifanya. Sasa mimi nilivyoona vile sikuelewa. Pale pale sauti ya bibi kaniambia kwamba wanachokifanya kuna uchawi ambao babu wewe hauujui na sitaki hata uje uujue. Uchawi wa kusoma maini ni uchawi hatari sana ambao una uwezo wa kuutumia ukamtumia mweu, unamloga kichaa, unamwekea pepo, pepo mpelelezi, anaenda anapeleleza sehemu. Labda kabla sijaendelea hapa nifafanulie, pengine wewe ni mshirikina kama mimi nilivyokuwa, ni mshirikina ambaye ni mwema, sio mshirikina mbaya. Mimi nilikuwa sirogi watu kiukweli, ila sasa nilikuja kubadilikaga hapo baadaye. Ila kabla ya kuanzaga kuja kubadilika na kuanza kuroga watu, hapo awali washirikina wao wenyewe walikuwa wanakinzana na mimi, tulikuwa tupatani na washirikina wengine.
Na walikuwa wanashindwa kuniroga mimi hasa kwa sababu ya kile ambacho mimi nilikuwa nikikifikiria kwenye akili yangu. Mimi nilikuwa nafikiria kufanya mambo mema tu. Sasa anawezaje kuja kukujua siri zako wewe mshirikina mwenzako? Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia mtu akamloga, akamfanya kichaa, akachukua nafsi yake akaenda akaitupa mtoni kule kwa lile pepo, alafu lile pepo likaingia kwenye mwili wa yule mtu. Kwa hiyo anakuja anaishi na wewe karibu yako, wewe unakuwa unajuaga ni kichaa huyu mweu, anaongea vitu visivyoeleweka, huyu ni kichaa. Lakini kumbe hayo maneno unayoongea yanarekodiwa. Ndio hicho kitu ambacho kilienda kufanyika. Walimpasua maini, wakamtoa yale maini, wakaanza kuyasoma pale. Wao wenyewe wanajua walichokuwa wanakiangalia. Baada ya pale